Kwa sababu nimekuona unagombezwa na bosi.
Yuko wapi?
Si yule ulikuwa unaongea naye?
Mimi nilikuwa naongea na Selina na sio bosi.
Unazungumzia nini wewe? Yule ndiyo bosi. Madam Selina au bosi Selina.
Kutokana na makubaliano haya, ni uthibitisho tosha kwamba umemuuzia Amina Chikawe kampuni yako pamoja na nyumba yako.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe.
Haiwezekani. Mimi sijauza ofisi wala nyumba yangu.
Tina, ulikuwa makini sana rafiki yangu, lakini hukuwa makini zaidi kipenzi. Unajua kwa nini? Kwa sababu hukujua kuwa kuna mtu anakulia target.
Unamaanisha nini kunilia target?
Ndiyo, nilikuwa nasubiri kwa siku nyingi sana nikunyang'anye kila kilichokuwa cha kwako Tina. Naona leo hii nimefanikiwa.
Wewe.
Ndiyo, kuanzia sasa hivi kila kilichokuwa chako Tina ni mali yangu mimi. Mimi hapa Amina, Amina Chikawe.
Utakuwa unajidanganya Amina, kwa sababu mimi ni mmiliki wa hii kampuni na nina nyaraka zote zinazothibitisha hilo.
Oh, unazungumzia kuhusu nyaraka Tina? Una uhakika kuwa hizo nyaraka unazo?
Ndiyo.
Basi sawa, kama nyaraka unazo, tukutane mahakamani. Haina haja ya kufanya debates. Mazungumzo yetu yote tutayamalizia mahakamani. Umenielewa Tina? Ila ninachokitaka sasa hivi kutoka kwako wewe ni wewe kuondoka katika hii ofisi Tina. Sihitaji kukuona hata dakika moja. Toka ofisini kwangu Tina.
Amina, hapa huwezi kunitoa. Hapa ni ofisini kwangu. Umenielewa wewe?
Ofisini kwako? Oh, ni sawa, lakini ilikuwa ni dakika chache zilizopita. Tina. Vijana, mtoeni huyu.
Niache! Niache, naondoka mwenyewe. Amina, hili halijaisha.
Washa moto tuone Tina, kama una uwezo huo. Mtoeni huyu. Toka ofisini kwangu Tina, sikuhitaji kukuona. Toka!
Hivi una uhakika yule dada ndio bosi?
Nikwambie mara ngapi? Na kwa nini uniamini? Yule ndiyo bosi na mimi nimefanya kazi kwa muda mrefu hapa.
Kwa hiyo alikuwa ananichezea tu. Alikuwa ananiona mimi kama mdoli wake. Yaani muda wote najikaanga na niangalia tu.
Ongea nikuelewe basi.
Naenda nyumbani.
Sawa. Na mbona ulikuja na begi kubwa? Ko ulipania kuhamia hapa au?
Wewe acha tu rafiki yangu. Tutaonana kesho.
Lakini bado natafuta, bado natafuta, bado natafuta, bado natafuta.
Zitakuwa zimeenda wapi?
We Tina, Tina, una nini? Wewe we Tina we. Ujue wewe, hebu usijifanye kama mwenda wazimu. Niambie shida nini? Unatafuta nini?
Hazipo mama, hazipo.
Hazipo nini? Niambie basi niweze kukusaidia kutafuta.
Mama, nyaraka za nyumba, nyaraka za kampuni, kila kitu kimepotea mama.
Mbona mimi sikuelewi? Zinapoteaje humu ndani? Na kwa nini uchanganyikiwe wakati unaweza hata kurenew tu?
Mama, ile sio laini ya simu kwamba akipotea unaweza kwenda kurenew nyingine. Zile ni nyaraka za nyumba na nyaraka za kampuni mama. Kila kitu kimepotea mama, kila kitu.
Tina mwanangu, mbona unaanza kunitisha? Kuna nini kwani? Sasa zitakuwa zimepotelea wapi sasa? Tina. Tina mwanangu. Basi nyamaza mwanangu. Tina mwanangu, mbona mimi hapo sielewi? Hizi nyaraka humu ndani zinapoteaje sasa?
Mama, Amina pale kuja wakati mimi sipo.
Ndio.
Mama, alikuja ama hakuja?
Ndio, alisema wewe umemtuma. Kuna maneno aliyoyazungumza ya kizungu. Sasa mimi sikuweza kumuelewa alikuwa anataka nini. Nikamwambia nenda tu mwenyewe huko ndani ukaangalie, kwa sababu mimi mwenyewe si unajua sijui kusoma hicho kizungu. Mwanangu, ningefanyaje sasa?
Kwani hauwezi kujiongeza jamani? Wanamruhusu vipi mtu aingie chumbani kwangu bila ruhusa yangu mimi mwenyewe?
Sasa mimi ningejuaje mwanangu? Yeye kasema umemtuma. Nikaona mimi nimruhusu tu. Kosa langu liko wapi hapo Tina? Liko wapi mama?
Mama, ningekuwa nimemtuma ningekupigia simu wewe na kumwelekeza wapi akachukue. Au basi mama, ungenipigia simu mimi mwenyewe na kuuliza mimi nakaje? Iko kitu ambacho unakitaka wewe. Kwa nini mama unanifanyia hivi? Kwa nini unakuwa kama mtoto vile?
Mama, unanikosea kila siku mama yangu. Unanikosea mimi mtoto wako. Mara ya kwanza ilikuwa Tom. Mara ya pili Amina unamruhusu aingie chumbani kwangu mama.
Hongera bosi mpya. Mjini hapa.
Asante.
Cheki hicho kiti kilivyokupendeza. Inaonesha fika kiliwekwa kwa ajili yako.
Ah, Tom bwana. Usinipake mafuta kwa mgongo wa chupa.
Kweli tena. Na huyu rafiki yako umemtupia wapi?
Tom, maswali yako bwana. Jalalani anakopaswa kuwa.
Asingekubali kuondoka kirahisi namna hii.
Hajakubali. Ndio kaenda nyumbani kwake kuhakikisha kama ni kweli. Maana palikuwa panawaka moto hapa.
Sawa. Sasa mpango wako ni upi?
Jioni kutakuwa na show nyingine. Tena nakutaka uwepo. Kwa sababu hiyo show ya jioni nitacheza na wewe.
Usemavyo bosi.
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel unaweza ukapata bando GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Bando hilo linadumu kwa muda wa miezi 8. Usishangae, hayo ndo mambo ya Chris Bando. Utaratibu wake ni mrahisi mno. Unatuma pesa, anakuunga bando kwa uaminifu mkubwa sana. Chris Bando ana namba 4. Kwa sasa nitakutajia namba 2 tu. Namba 2 nitaziandika chini hapo. 0717 048 048 au 0785 73 63 61. Hakikisha jina linatokea Christopher Luoga. Chris Bando, bei Kitonga.
Bila wewe, kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda inekutuunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe, lakini bado bado natafuta.
Kevi yuko wapi?
Ameenda nyumbani.
Unamaanisha nini kusema ameenda nyumbani?
Ndiyo, ameondoka nyumbani kwa sababu haikuwa zamu yake kubaki leo.
Bado bado natafuta.
Halo Kevi, ni mimi Selina. Halo? Halo? Kuna kitu kimetokea kwani?
Hapana. Baada tu ya kuongea na wewe na nikamwambia kuwa wewe ni bosi, alionekana kuna kitu kinamtatiza. Na kisha akabeba begi lake na kuondoka.
Ulimwambia kuwa mimi ni bosi?
Ndiyo, kwani sikutakiwa kumwambia?
Ndiyo, mjinga wewe. Unajua anapokaa?
Hapana.
Sawa. Mpigie simu Muulize yuko wapi na umwambie unataka kuonana naye haraka sana.
Lakini mimi sihitaji kuonana naye.
Usinipime. Fanya kama nilivyokuambia, kama unakipenda kibarua chako.
Sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda inekutuunganisha.
Nimekwambia kila kitu kati yetu kimeisha Pipi. Ni kipengele kipi ambacho ukielewi wewe?
Neli, huwezi kuniacha kirahisi namna hiyo. Oya.
Wewe ndio ulivunja makubaliano yetu Pipi. Kwa nini ulimuumiza Maya jana? Yaani kwa kitendo ulichojaribu kukifanya, ulidhamiria kumuua kabisa mwenzio.
Kwa sababu nilikuwa na wivu. Yaani wewe tatizo lako umemchukulia Maya kama malaika vile. Alafu mimi hapa kama takataka.
Kwa sababu ni mwanamke anayempenda.
Kwa nini usinipende na mimi Neli? Eh? Tumefanya mambo mengi kwa pamoja. Basi nipe hata nusu. Yaani nusu ya upendo wako kwangu.
Kwenye makubaliano yetu Pipi, hakukuwa na kipengele chochote kilichosema kwamba nikupende. Ulikuwa unanisaidia mimi kuweza kurudiana na Maya. Na mimi nilikuwa nakulipa kwa kulala na wewe kwa miezi miwili.
Lakini sasa najuta kukupeleka kwa Maya tena. Yaani ni bora huo muda ningeufanya mimi ukanipenda wewe. Yaani kuliko kukupeleka tena kwa Maya. Yaani mimi nilijua labda ni tamaa zangu tu za mwili. Yaani mimi nilijua ni tamaa za mwili tu ambazo zinaleta kwako. Ndio maana mimi sikuona ajabu mimi kushare na Maya. Lakini sasa hivi najuta Neli. Yaani kwa nini kila kitu akipate Maya peke yake? Eh?
Umeshachelewa Pipi. Kwa sababu hata Maya asingekuwepo, mimi nisingekupenda. Na ulivyoona unipate, ukatumia udhaifu wangu kwako wa kumpata Maya. Hata hivyo makubaliano yetu yaliisha jana. Tusijuane tena. Na usiingilie mahusiano yangu mimi na Maya kama tulivyokubaliana Pipi.
Lakini Neli,
Ni watu ni washenzi sana, sijawahi pata kuona.
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe.
Maya.
Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa
Tina, unajua mwanangu, mimi siamini unachokizungumza. Amina anawezaje kukufanyia yote haya wakati Amina wewe ni rafiki yako? Amewezaje sasa?
lakini ni kama upepo umeniacha mwenyewe, lakini bado.
Oh, ndivyo nilivyojua mama, lakini kumbe ilikuwa na lengo lake. Mama, Amina alikuwa ananichekea usoni tu siku zote, lakini kumbe alipanga kuniangamiza. Ah, mama, sikujua. Amechukua kila kitu changu mama, amechukua ndoto zangu zote, amechukua nguvu zangu zote, amechukua kila kitu changu.
Kusema kweli, najaribu kujiuliza kwa nini afanye haya yote? Kwa nini sasa?
Mimi nitajuaje? Alikuwa anazungumzia sijui masuala ya kisasi, sijui kisasi kipi, anajua mwenyewe. Mimi sikuwahi kumkosea Amina siku zote zile ambazo mimi nimeishi naye mama. Nimemfanya zaidi rafiki kwangu, nilimchukulia kama ndugu yangu. Nilimpenda sana mama Amina, nilimpenda
Ama kweli huu ni mtihani. Ina maana hatuna kitu chochote, hatuna tena.
mama.
Yaani hapa naongea lugha gani?
Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe?
Maya, no, tafadhali naomba usiniache Maya. Nimefanya vyote kwa sababu nakupenda Maya. Sijakusudia mamangu.
Nilikuwa mjinga mimi Neli. Kukuamini mtu unatumia upendo wangu. Ulinipumbaza.
Lakini Maya,
Niache, usinishike. Niache.
Maya.
Bado natafuta, lakini bado natafuta, bado.
Kevi.
Vipi?
Kwema.
Umenipigia simu kuwa unataka kuonana na mimi. Ulikuwa unataka kusema nini yani?
Nilitaka
Kunipenda usingeweza niacha mwenyewe.
Mimi ndio nitaka kuongea na wewe.
Nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa
Asante Musa. Unaweza kutuacha.
Lakini kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini bado natafuta, bado natafuta, lakini bado natafuta, bado natafuta.
Umerudi tena? Eh? Unapata wapi huo ujasiri we mbwa wewe? Na mabavu ya kurudi hapa kwetu kwa yote uliyotufanyia. Tena bila hata taarifa zozote unakuja tu kama kwako.
Shikamoo mama.
Wewe mbwa wewe. Wewe.
Mama, binti yako yuko wapi? Eh? Na shida na mwanao mpendwa.
Wewe paka wewe. Umefuata nini nyumbani kwangu?
Tina, nilishakwambia huna kitu tena binti. Kila ulichokuwa nacho wewe sasa hivi ni mali yangu mimi. Niongee mara ngapi ili unielewe?
Siwezi kuruhusu mtu kama wewe uchukue kile kilichokuwa cha kwangu.
Oh, kumbe na ndo nimeshachukua sasa, na nawataka muondoke nyumbani kwangu sasa hivi. Tokeni nyumbani kwangu muda huu ninaoongea, tokeni.
Sauti yako nikisikia Na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda ingekutunganisha, lakini ni kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini bado, bado natafuta, bado, bado natafuta, lakini bado, bado natafuta, bado, bado natafuta. Sauti yako nikisikia na kuwaza wewe, ingali bado sijazoea kuishi bila wewe. Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Niliamini ndoa pengine labda ingekutunganisha, lakini kama upepo umetoweka, umeniacha mwenyewe. Lakini bado,